Ndugu waandishi wa habari, mkutano wetu wa leo ni mwendelezo wa juhudi ambazo Shura ya Maimamu Tanzania tumekuwa tukizifanya kuhusiana na swala la Gaza Palestina. Ni jambo mashuhuri nafikiri kwa kila mmoja wetu anashuhudia hali ambayo inaendelea kule Gaza Palestina. Mauaji makubwa ya watoto, kina mama, watu wazima, vijana wamekuwa wakiuawa kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa mujibu wa taarifa zinaonyesha kwamba kila baada ya dakika 10 anauawa mtoto mmoja kule Gaza Palestina. Majeshi ya Israel yanafanya hayo mauaji. Sasa Shura ya Maimamu kama taasisi miongoni mwa taasisi kubwa za kijamii hapa nchini Tanzania imekuwa ikifanya juhudi kubwa ya kwanza kuwafanya Watanzania waweze kuelekeza fikra zao katika ile hali inayoendelea kule Gaza, lakini pia wakae katika nafasi ya wale ambao wanaofanyiwa ule unyama na ile madhila, yani waweze kufeel, wahisi kwamba wale watoto wanaouawa kule ni sawa na watoto wao, waone kwamba wale kina mama wanaoteswa kule ni ndugu zao, watu wazima ni ndugu zao kwa maana ya imani, ni Waislamu wenzao, ni Wakristo wenzao. Nyumba za ibada ambazo zinavunjwa waone ni sawa na zile nyumba zao za ibada, ni sawa na misikiti yao, ni sawa na makanisa yao, na makazi ambayo yanaangamizwa waone ni sawa na makazi yao vile vile. Kwa hivyo Shura ya Maimamu Tanzania imekuwa ikifanya juhudi kubwa kuwafanya Watanzania na wengine wasiokuwa Tanzania waweze kuona kwamba wanahusika katika kile ambacho kinachoendelea Gaza katika namna yote ile, iwe ni kwa maana ya udugu wa kidini, kwa maana ya ubinadamu, lakini ile jambo ni kubwa na linawahusu. Lakini la pili ambalo Shura ya Maimamu tumekuwa tukilifanya ni kuwafanya Watanzania waweze kufahamu mwelekeo wa taifa letu au msimamo wa taifa letu katika swala la Palestina. Na mambo haya mawili ni muhimu sana yakafahamika katika jamii, kwa sababu katika hili la kwanza, la ile hali ambayo inaendelea Gaza, mataifa ya magharibi kwa kutumia vyombo vyao vya habari na mbinu mbalimbali yameweza kutengeneza ushawishi mkubwa katika jamii kwa kiwango ambacho jamii, baadhi ya makundi ya kijamii yamefika mahala yameweza kuamini kwamba wale wanauawa wana haki ya kuuawa na kwamba Israel wako right, wako sawasawa kufanya yale mauaji. Mataifa magharibi yameweza kutengeneza ushawishi mkubwa mpaka kuna baadhi ya makundi ya kijamii yamefikia hivyo. Si makundi ya kijamii tu, mpaka baadhi ya dini, ziko baadhi ya dini zimefika mahala zinaamini kwamba kwa mtazamo wao na dini yao wanaamini kwamba ni sawasawa yale mauaji yanayofanywa dhidi ya wale ambao wanafanyiwa kwa Palestina, na kwamba vile wanaofanya Israel ni sawasawa, na kwamba dini yao inaunga mkono yale mauaji yanayofanywa na Israel. Kwa hivyo mataifa magharibi yameweza kufanya ushawishi mkubwa sana. Lakini katika hili la pili la msimamo wa taifa letu la Tanzania, nalo limeanza kuathiriwa. Tumeona athari zake kwamba hata Tanzania pia imeanza kuathiriwa kwa kiwango ambacho mwelekeo sasa wa Tanzania ni kana kwamba utafiti tunaunga mkono Mayahudi, tunaunga mkono Israel, na kwamba tunaanza kuangalia wa Palestina kama wahalifu vile, kwa kiwango ambacho tuko silent. Lakini hata juhudi nyingine yote ile yenye mguso kuonyesha kwamba Watanzania wanaguswa na Palestina, nayo pia imeanza kupingwa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo utaona kwamba haya mambo mawili ni mambo ambayo tunahitaji kuyafanyia juhudi kubwa sana ya kuyafanya yaeleweke, watu kuelewa kile kinachoendelea pale nchini Palestina, lakini kuelewa msimamo wa taifa letu la Tanzania ukoje katika swala la Palestina. Haya mambo tumekuwa tukiyafanya kwa kiwango cha juu sana. Sisi Shura ya Maimamu hapa Tanzania tumefanya kwa njia mbalimbali, njia tofauti tofauti. Kwa mfano, tarehe 20 Oktoba Tuliandaa kongamano kubwa hapa jijini Dar es Salaam na tukamwalika balozi wa Palestina. Tukampa pole, tukaonyesha ile huruma yetu na tukamweleza balozi wa Tanzania msimamo wa taifa letu tokea miaka ilipoanzishwa vyama vyao vya kupigania uhuru vya PLO, msimamo wa Tanzania ulikuwaje, na tukajaribu kumuonyesha balozi wa Palestina kwamba msimamo wa taifa letu bado uko vile vile, haujabadilika. Tulifanya hivyo. Lakini pia katika juhudi hizo hizo, kabla ya sisi kufanya kongamano hapa Tanzania, wasomi hapa nchini Tanzania, wasomi kwa maana ya wahadhiri wa vyuo vikuu mbalimbali hapa Tanzania na hata katika vyuo vikuu vya nje wa Tanzania, lakini nao pia waliwa kutoa tamko zito sana na muhimu sana likionyesha mwelekeo wa wasomi Tanzania ukoje katika swala la Palestina. Na mimi ningependa kutumia fursa hii kulisoma lile tamko ili tuweze kuona kwamba yale mambo muhimu yanayojiri yana uzito wa kiasi gani hapa nchini kwetu na nje ya Tanzania. Tamko la wasomi hawa linasomeka kama ifuatavyo: Mshikamano na Palestina. Tamko la wanazuoni wa Kitanzania wanaojali haki na utu wa binadamu popote pale walipo. Sisi wanazuoni wa Kitanzania tunaojali haki na amani tumeguswa sana na ukatili unaoendelea katika eneo la Gaza nchini Palestina. Hatuwezi kufunga midomo yetu wakati tunaona na kushuhudia ukatili, mateso, mauaji ya watoto, wanawake na watu wa Gaza yanayoendeshwa na Israel. Dhuluma ya kiasi hicho haivumiliki. Mwalimu Nyerere alituasa katika hotuba yake ya mwisho aliyoitoa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kabla ya kung'atuka. Wanakoti maneno ya Mwalimu Nyerere katika Baraza la Umoja wa Mataifa, hawa wasomi wa Tanzania wanasema, wanakoti Mwalimu Nyerere, kukaa kimya wakati tunapoona hatari au kujizuia kupambana na sera tunazoona ni kinyume na maslahi ya amani na haki. Kufanya hivyo itakuwa ni sawa na kusalimisha uhuru na utu wetu kwa wengine. Hilo hatuwezi kulifanya. Wanaendelea kusema wasomi, wanasema sisi wanazuoni tuliosaini tamko hili hatutakaa kimya wakati tunaona wazi wazi nia na lengo la nchi ya kikaburu Israel ikitenda tendo la mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Israel inataka kuua na kufukuza Wapalestina wote ili itanue mipaka yake na kuyameza maeneo yote yaliyobaki ya Palestina. Katika tendo hili wanaungwa mkono kwa hali na silaha na ubeberu unaongozwa na Marekani na washirika wake Uingereza na Ufaransa. Pamoja na kulani ukatili wa Israel na washirika wake, tunatoa wito kwa serikali yetu kusimama kidete na kuchukua msimamo thabiti wa kuvunja mahusiano yote na mamlaka katili ya Uzayuni wa Israel. Mwisho, tunatoa wito kwa Watanzania wenzetu kutokukaa kimya, wajitokeze kwa njia zote zinazofaa na kuonyesha wazi wazi mshikamano wetu na Wapalestina kama wanavyofanya Waafrika wenzetu huko Afrika ya Kusini. Haya ni maudhui, lakini kinachofuatia kwenye tamko lao wamejiorodhesha, na mimi ningependa niwasome hao wasomi kulingana na nafasi zao. Wa kwanza ni Profesa Issa Shivji. Huyu ni profesa mstahiki wa sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wa pili ni Dr. Mwanza Kamata, na huyu yuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wa tatu ni Sabatho Nyamsenda, yuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wa nne ni Kasori, huyu ni katibu mkuu mstaafu wa Mwalimu Nyerere. Wa tano ni Richard Mabala, mwandishi mhadhiri. Wa sita ni Demera D Kitunga, mfamasia. Saba ni Abdul M Othman, mwenyekiti Tanzania Palestine Solidarity Organization. Wa nane ni Amir Shivji, mkurugenzi ZIF. Wa tisa ni Barcelona, profesa stahiki wa viumbe bahari. Wa 10 ni Bernard Bahai. Wa 11 ni SHEIKH Ponda Issa Ponda. 12 ni Stephen A Ruhuga. 13 ni Gibson Mdakama. 14 ni Hamad Rashid. 15 ni Agnes Bweye. 16 Idrisa Kawete. 18 Natashi Shivji.
17 Natasha Shivji, 18 Bubelwa E Kaiser, 19 Theodas Pius, 20 Muhemi Mwakihelwa, 21 Malaika Haji, 22 Christian Mfanga, 23 Richard Haga, 24 Profesa Saidi Yahya Othman, 25 Lina Endro, 26 Nicholas Macha, 27 Profesa Chris Peter Maina, 28 Emmanuel Mvula, 29 Fulko Ndunguru, 30 Joseph Chiomba, 31 Profesa Mohamed Bakari, 32 Dr. Wilbert Kipanga, 33 Thahir O. Othman, 34 Profesa Karim Haji, 35 Awith Albert, 36 Nizar Visra, 37 Profesa Chambia, 38 Deus Roemam, 39 Othman Kilo, 40 Sylvester Yatuba, 41 Victor Kamuga, 42 Veronica Sofia, 43 Ida Hadianis, 44 Captain Ibrahim M. Bendera, 45 Francis J. Mgara, 46 Dennis G. Kuzenga, 47 Ramesh Chauha, 48 Daniel Abdalla, 49 Ines Hadjavanis, 50 Ringo Tenga, 51 George Hadjavas, 52 Malikiadi Mayega, 53 Salha Hamdani, 54 Mustafa A. Meto, 55 Mendal, 56 Edmund Tarimo, 57 Nasoro Kitunda, 58 Profesa F.E. Senkoro, 59 Profesa Kulikoyela, 60 Profesa Mugaebuka, 61 Profesa Theresa Kaijage, 60 Wilbert Bioga, 63 Dr. Azaveli Lwaitama, 64 Richard Nevala, 65 Abnuasi Mwami, 66 Riziki Ngwali, 67 Mtatura A. Mtatura, 68 Mohamedi Jateri, 69 Isaac Andwanga, 70 Nomath Mwalonga, 71 Fatuma Mwisheke, 72 Mikael Mbogo, 73 Leonard Kashatila, 78 Bakari Omari, 79 Mariam Wakungada, 76 Priska J Nanga, 77 Glory Mroso, 78 Shabani Msinde, 79 Siasi P Nanga, 80 Profesa Abdul Sharif, 81 H Mashaka. Hili ni tamko ambalo lilikuwa linawakilisha kada ya wasomi wa Tanzania. Miongoni mwa maneno mazito waliosema hapa, walinukuu maneno ya Mwalimu Nyerere yakieleza msimamo wa Tanzania, lakini pia wametoa wito kwa serikali ya Tanzania kuvunja uhusiano na taifa la Israeli kutokana na yale ambayo wanayofanya. Sasa sisi katika zile juhudi zetu, hili tamko tuliliweka vizuri. Tulichukua hilo tukaliweka pamoja na tamko lingine la wanazuoni wa Tanzania na tukachapisha kitabu tukakitoa, ambacho pia tumekisambaza, nafikiri kitakuwa kipo mtaani na leo tutakitia katika mtandao.